Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Zungumze nao na kisha pambano letu kuanza rasmi. Tumsikilize referee.
Raundi 6 eh? Pambano letu angalianeni ili mpigane vizuri. Sawa sawa. Pambano letu la raundi 6. Kupigana dakika 3, kupumzika dakika 1. Tunataka mkono mzuri. Sawa sawa. Haya, maana nyinyi ndio wa mwisho, watu wanataka kuangalia Kabangu na Kiduku. Sasa nyinyi kwanza onyesheni advertise. Sawa sawa.
Haya, seconds tutoke kwenye ulingo. Seconds tutoke ulingoni.
Ruta ameweka Kiingereza, unajua tena.
Round ya kwanza.
Huyu anaitwa Ruta, kwa hiyo Kiingereza lazima kiwepo.
Naam. Naam, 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 naam.
Naam. Juma Misumali na mpinzani wake
Joseph Kasilinkonko.
Kassim Koko.
Kasilinkonko.
Mfaume, na hapa niongee?
Ongea, mimi nakujua kwa utabiri wewe.
Aidan, niongee pia?
Bahati nzuri nimeshajua nini ambacho nataka kuongea. Kwa hiyo siongee.
Haya, siongei. Tumemaliza pambano.
Naam.
Bwana.
Tayari tumemaliza pambano hili. Tayari tumemaliza pambano hili hapa. Siongei kwa muda mrefu kwa sababu Mfaume anacheka mpaka machozi yanamtoka.
Lakini ngumi hazina mwenyewe. Unaweza ukaongea afu kikatokea.
Anajua ngumi hazina mwenyewe. Ni ukweli ngumi hazina mwenyewe. Lakini right inafanya nini?
Lakini inatoa damu.
Jabu inaumiza.
Alafu je?
Jebu inauma.
Haya. Haya bwana. Ngumi hazina mwenyewe. Mjomba Msumali, Juma Msumali ni huyu aliyevaa bukta nyeupe yenye ufito mwekundu. Joseph Kasimkoko ni huyu aliyevaa bukta nyekundu. Kipande kweli kweli, akikusukuma lazima ulingo utikisike.
Naam, naam.
Haya. Tulioko ulingoni tumesikia.
Juma Misumali anaonekana kuwa na punching power kubwa sana. Ukiangalia hizo ngumi namna ambavyo zinatua, unaona kabisa, unazisikia na zinatua kabisa. Sasa nataka nione uwezo wa kuvumilia wa Joseph Kafilinkonko, wa Joseph, kwa sababu tayari punches za opponent wake zinaonekana kuwa na nguvu kubwa sana.
Wa Msumali mwenyewe au Joseph.
Sasa itategemea na defense yake na namna ambavyo ataweza kuvumilia na kurecover kwa haraka.
Watazamaji, kwamba baada ya pambano hili kutakuwa na lile pambano ambalo limetuleta hapa, na ni muda tu ambao bondia fulani akiamua mambo yatakuwa yamekwisha. Hii ni shughuli. Joseph anasema usinichukulie poa.
Naam.
Usinichukulie poa. Hii bukta nimeipandisha kuziba tumbo na maana yangu. Huyu Jose bana aliwahi kutrain na Ray Kigosi.
Naam, Vincent.
I mean Vincent Kigosi.
Naam.
Ray waliwahi kutrain pamoja.
Okay, kwenye nini?
Na hapana, Ray hujui alicheza boxing.
Kwenye kuigiza movie. Okay.
Ray amecheza boxing na
Na una habari kwamba Mkojani sasa hivi na yeye tupo naye na kozi.
nani mdogo wake Ray?
Mkojani, uko comedy.
Mkojani. Mkojani atakuwa anashinda kwa mazingira mengine. Ngumi hivi hivi hapana, Mkojani haiwezi. Mimi ngumi ambayo nataka ije ipigwe niwe ni kati ya mwenyekiti wa Roho Mbaya Mwalubadu aje kucheza na Mkude Simba.
Mkude Simba tabidi tumpe Anko Zumo kwa sababu kilo zao sasa hivi sawa kakata sana Mkude Simba.
Lakini ukitaka story ya bwana Joseph hapa, Ray Kigosi anao vizuri.
Naam. Yeah. Basi itabidi tumtafute.
Walitrain pamoja. Utabidi mtafute Ray.
Tumtafute.
Haya. Ni round ya pili. Ukiwa ulingoni, ukiwa ndani ya ukumbi, pressure inashuka. Inashuka vizuri tu, bila matatizo yoyote.
Naam, naam.
Bwana, hivi kuna clip moja nilikutumia ya Simon Msuva akipiga punching bag.
Simon Mundo, I mean Emmanuel.
Simon Msuva, nilikutumiaga clip anapiga Simon, ulionaje punching zake?
Ya mwenyewe Emmanuel, ya Simon mwenyewe. Na baada wewe acha tu. Chabi natembea.
Ah, safi.
Haya, mjomba Msumali yeye aamue tu kumaliza au afanye nini. Lakini mfalme anakuambia ngumi.
Naam, na
Ngumi hazina mwenyewe. Wewe akasema huyu unampiga KO, unakutana na ngumi ambayo hujaitarajia, unaenda down.
Haya. Unadondokea tumbo. Ulingo unausikia kabisa.
Kabisa.
Bwana Joseph huyo ana swing. Bobby.
Bobby.
anakuja, unaona raundi ya kwanza muda mwingi alikuwa anajaribu kukaa mbali na Joseph Misumari, lakini unaona raundi hii ya pili ilivyoanza, taratibu Joseph ni kama anaanza kuja, kwa hiyo
Mikono haitoki.
mikono haitoki na taratibu unaweza kuona mobility ya mwili wake wa juu kujaribu kupisha ngumi za Joseph Misumari ambazo tayari zinaonekana kuwa na nguvu kubwa sana.
Juma Msumali ana ngumi nzito sana.
Naam.
Lakini Joseph pamoja na
Anajibu moja moja.
anajibu moja moja, na nadhani Msumali ameshaona kwamba hii ngumi inayotoka kwa jamaa ina uzito gani, ndio maana tahadhari imekuwa ni kubwa.
Naam, na ingawa pia sijapenda sana mpangilio wa ngumi wa Misumari kwa sababu ni kama iko predictable. Iko predictable pia ni kwa sababu hana hand speed kubwa, kwa sababu bondia ukiwa hauna speed kubwa ya mikono ni rahisi kuwa predictable. Yani ule mpangilio wa ngumi, mpinzani wako anakuwa anajua ataingia na jab na right ama uppercut, atarejea kwenye gadi yake. Jab, close ama uppercut, anarudi kwenye gadi yake. So hiyo inakuwa ni rahisi kwa mtu ambaye anajilinda. Ningependa kuona anaongeza speed yake ya mikono kwa kupiga combination ya ngumi hata tatu, kuona namna gani ambavyo opponent wake ataweza kurespond.
Haya, shughuli inakwenda. Joseph amekwisha kuonja uzito wa ngumi ya Msumali, lakini amesema nitahimili, mimi nakuja tu, mimi nakuja, na kama kunifanyia mazoezi mimi nitakuondoa.
Na bahati mbaya sana kwa Joseph ni kwamba ana move kuja mbele, lakini huoni mikono yake ikizungumza. Yani ana move anakuja, lakini haingii na either jab ama aina nyingine ya ngumi, kitu ambacho kinafanya Misumari ajaribu kumcounter kwa punches zake. So ajaribu kumove akiwa anaingia ndani, a move awe nyuma ya either jab ama ngumi nyingine yoyote, lakini mara nyingi huwa inashauriwa ukiwa na move unataka kuingia ndani, make sure uko nyuma ya jab yako.
Naam. Pambano limechangamka mfalme, tofauti na ambapo nilikuwa nimeona mwanzoni.
Raundi hii ya pili mchezo umekuwa mzuri, hata tunaona
Lakini ile hali nilizungumzia iko pale pale.
bado yuko pale pale. Haya, ngoja tuone.
Ni swala la muda tu.
Ngoja tuone.
Uchangamfu usipouona
Bwana.
shughuli kweli kweli.
Na nimependa mobility ya mwili wa juu wa Joseph, ndio maana imekuwa ni ngumu pia kwa hii round kwa Joseph kuweza kumpata, kwa sababu ngumi nyingi ambazo anarusha zina miss kwa sababu Joseph amekuwa mobile huko juu, anapisha vizuri ngumi, ingawa bahati mbaya sana amekuwa sio mzuri sana akiwa anaingia kuingia na jab, lakini kwenye kudefend mpaka sasa hivi nimeona ameongeza kitu. Mobility ya mwili wake ya juu imekuwa nzuri sana, kitu ambacho kinafanya muda mwingi Joseph kuweza kumiss ngumi ambazo anarusha.
Haya, mobility imekuwa juu sana, na kiukweli kabisa hii ni round ya tatu, na kile ambacho tunaenda kukishuhudia kinatupa picha nyingine tofauti kabisa. Wale ambao wako nyumbani wamelipia kingamuzi chao, wanataka wamuone toa muda huu.
Naam.
Aidan,
Naam.
shughuli hiyo inaenda kuisha.
Na
Shughuli inaenda kuisha.
of course kama akiongeza timing kwenye punching yake Misumari, ni fight ambayo nadhani iko ndani ya mikono yake, lakini bahati mbaya sana hajawa na timing nzuri sana kiasi hicho, lakini pia haja accurate sana, yani usahihi katika kulenga kwa Joseph sio mzuri kiasi hicho. Akiongeza hilo, naona kabisa ni fight ambayo bado iko ndani ya mikono yake.
Akipiga ngumi za kuchanganya kadhaa.
Yeah, akiingia na combination, kwa sababu pia tunasema knockout sio matokeo ya kuwa na punching power kubwa peke yake. Ukiwa na combination na ukiwa na uwezo wa kupiga kwa mfululizo, huwa ni rahisi kuweza kuipata knockout.
Hii dalili ya kidevu
Joseph round ya
Joseph amekwambia atakuja kwa staili ambayo alikuwa anaingia nayo Mike Tyson.
Joseph Kafirimkoko ananikumbusha mtu mmoja alikuwa anaitwa Joe Frazier, yani anavobobu hivyo, anabobu huku akija ni Joe Frazier kabisa, namkumbuka. Ingawa bahati mbaya sana yeye sioni akiingia na jab, ana move vizuri, ana bob vizuri, yes, Smoking Joe, lakini sioni jab yake akifunguka sana.
Smoking Joe alikuwa anamuita. Rest in peace. Yeah. Joe Frazier.
Yani anaingia huku akiwa kwenye guard position, kitu ambacho ni hatari sana. Ukiwa unaingia ndani, make sure jab unaitanguliza ili kufungua ile defense ya mpinzani wako.
Haya. Shughuli inakwenda. Kumbi huko kimya. Kusikia kitu huku.
combination nzuri sana ameipiga Misumari, lakini naona Joseph bado yupo.
Ana uvumilivu mkubwa sana. Sugu mwingine huyu.
Ila kuna ngumi za hatari zinamkosa kosa sana. Ish. Bwana.
Sio boy. Nyeupe.
Ibrahim Kase angekuwepo unakwambia hatari. Huyo huyo huyo.
Hii kidogo nataka kunikumbusha kitu kilitokea PTA pale. Iliwahi kutokea PTA, mchumia tumbo.
Na jongo jongo.
Ilikuwa mchumia tumbo na jongo jongo. Misumari pamoja na yote hayo Misumari unamuona kwamba akiona anashambuliwa mikono yake tayari iko juu.
Naam, anajitahidi kwenye kugadi, ingawa bado ile changamoto ambayo tumeziona kwenye huu usiku kwa mabondia wengi kukosa finishing skills nzuri, nimeendelea kuiona kwenye hii fight. Ukiangalia kuna muda Joseph Misumari alikuwa na fursa ya kufanya finishing kwenye hii fight, lakini unaona hakuwa na follow up nzuri ya punches zake. Yani alikuwa sio mzuri kwenye kufanya follow up, anapiga anasikilizia, kwa anatoa fursa kwa mpinzani wake kuweza kurecover kwa haraka na kuweza kurejea kwenye mchezo.
Filimali ni Joseph Kafeli Nkoko akiwa na trunk zake nyekundu na stripes nyeupe pembeni.
So kwangu mimi nadhani kama Misumari angekuwa na finishing skills nzuri, hii ni fight ambayo ingeweza kuishia kwenye hii round, lakini bahati mbaya sana hakuwa mzuri kwenye kufinish, hakuwa mzuri kwenye kufanya follow up ya punches zake, na ndio maana tumeshuhudia hii fight, I mean, hii round ikiisha.
Kumbuka ya kwamba pambano hili na mapambano mengine yote usiku huu yanaruka live kupitia Azam TV, lakini vile vile kwa uandalizi wa Big Time Promotion chini ya promoter Major Selemani Semunyo.
Umeona hiyo ngumi kama angekuwa ameifungua kweli kweli, Misumari angejikuta yuko chali.
Seconds tutoke kwenye ulingo. Seconds watoke ulingoni.
Haya, tuone shughuli inavyokwenda sasa. Raundi ya 4.
Tunakwenda round ya 4.
Hizi
Mashabiki wanasema acha kumlea, lakini yeye ndio anayejua kilichopo ndani pale.
Naam. Wanasema siri ya nini? Siri ya mtungi haijue ng'ata, sio?
Najua kata ndio inajua siri ya mtu.
Kata. Sawa sawa.
Haya, shughuli inakwenda hii raundi ya 4. Watazamaji wetu wa Azam TV, huyo ni Juma Misumari mwenye bukta nyeupe dhidi ya mpinzani wake Joseph mwenye bukta ya rangi nyekundu. Ngumi zinatembea, jab ya kiushikaji. Ngumi ilivyoanza ni kama ile ya George Bonabucha alivyokuwa anapigana na Fundi Juma Fundi.
Naam. Na Juma Fundi, yes. Kuna muda wengi tulikuwa tunaona kuna fursa ya KO, lakini mwisho wa siku fight iliamuliwa na majai. Ndicho ambacho tunakiona kwenye hii fight.
Yeah.
Ukiangalia kuanzia raundi ya kwanza, Joseph Misumari amefanikiwa kudominate, amefanikiwa kudictate kila tendo la hili fight, lakini bahati mbaya sana bado na yeye stadi zake kwenye umaliziaji sio nzuri sana, kwa sababu kuna muda alimkawata vizuri sana opponent wake, lakini bado akashindwa kufinish fight.
Hey,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Haya, dakika moja bado ipo.
Ukumbi mzima Juma Juma Juma.
Joseph anaweza kaimili au Juma anaweza kamaliza. Juma anamaliza au Joseph anarudi. Bado anasema anaweza kaendelea. Juma anasukuma nyingine. Sioni umakini wote pale katika sura ya Joseph na sijaelewa bado. Ngumi ya kidevu nyingine imeingia, hiyo nyingine. Ameamua kujitoa mwanga sasa Joseph kwamba liwalo na liwe, ni shalamba sakafu na mimi natafuta ya kwako, lakini sekunde 40 na kitu hizi zinatoa maamuzi gani? Juma naye anaonekana kuwa hoi, ingawa anasukuma ngumi, na huu ujio ambao anakuja nao Joseph unaweza ukawa ndio kasi inayomrudisha na ngumi, kwa sababu anakuja mwili mzima na ngumi zinaingia kweli kweli.
Bwana, right kali sana.
Anaweza kumaintain sekunde kadhaa zilizobakia hizi, bado anaweza akavuta pumzi, bado anaweza kuhakikisha kwamba pambano hili aliishi moja kwa moja akiwa amepigwa KO. Huyo Joseph ni ustamilivu wa hali ya juu, zikiwa zimebakia sekunde chache, kwa sababu mpaka naangalia nao mikono ya Misumari, unamwona Misumari naye pumzi imekata.
Nimekuwa disappointed Patrick kwa mara nyingine sana kwa sababu kulikuwa kuna fursa ya sisi kushuhudia KO kwenye hii fight, lakini mwisho wa siku bado zile stali za umalizaji za Joseph Misumari zimeendelea kuwa tatizo kwa sababu alimpata hapo hiyo, alimpata kwa power punch ambayo ilimpeleka kwenye canvas Joseph, lakini aliponyanyuka Misumari alikuwa ana zaidi ya sekunde 40 za kufanya finishing, lakini akashindwa kumaliza pambano. So nadhani kwa mara nyingine tena tunashuhudia raundi ikiisha kutokana na pengine Misumari kutokuwa finisher mzuri sana, lakini ni fight ambayo amechukua, ana kila sababu ya kufinish hii fight.
Arudi tena, nadhani maumivu yamekuwa makubwa, amevua gloves.
Na fight imekwisha.
Pambano limekamilika. Maji mazito Aidan.
Naam, Joseph Kapilinkonko ameretire kwenye kona, tunasema ameretire kwenye kona mara baada ya kuona haoni fursa yeye
Amekubali.
Mfaume,
Naam.
kuweza kuendelea.
sisi huwa tunaangalia huku, lakini wakati mwingine huwa kuna ngumi zinapiga maeneo, kwa sababu wakati anaongea na kona yake alikuwa anashika sehemu ya chini ya kifua upande wa kulia, mbavu ndogo, ndo alikuwa anamuonyesha kocha wake wakati anavua gloves.
Ni kweli kwa sababu tumeona Juma Misumari amefanya mashambulio ya kama ngumi tano, alafu nyingi zilikuwa zina madhara, lakini katika tano zimefika target, nyingine zimepiga kwenye bode na tumeona left huku kali imepiga juu kwenye kidevu. Sasa huwezi jua labda ameshika mbavu,
Unaona anaposhika,
Na
itakuwa amekutana na punch kwenye kifua upande wa kulia.
kwenye
Moro sijasikia.
eneo la juu.
ila sijaelewa kwa sababu mwanzoni alishika chini
Woyo woyo woyo.
Chini.
ya hapo, nikajua ni mbavu changa.
Sasa hivi kashika juu.
Sasa hivi kashika juu kabisa. Inawezekana ya kwenye kichwa pia.
Nimeona mwanzo kashika chini.
Inawezekana ngumi kwenye kichwa imeleta madhara kwenye mwili mzima, kwa sababu ngumi ambayo pengine ili
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.